Na AfyaCheck.
Sasa dokta, kabla hatujaendelea mbele, unajua umekuwa unazungumza kitu kinaitwa calories, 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 calories.
Mhm. Mm.
Na unasema mwanaume sio anahitaji calories sio 2000, sio anahitaji nini. Calories ni nini? Na tunawezaje kujua kwa urahisi zaidi kwamba hapa nimekula zaidi ya kile ambacho ninahitaji au kile ambacho kinahitajika na mwili, kwamba nina faida ninaingiza ndani mwangu?
Haya, labda kuongelea tu kwa ufupi calories ni unajua when you talk about calories, hiyo ni amount of energy. Energy sisi tunahitaji kwa Kiswahili ni joto au nguvu, nguvu joto, sio nini.
Joto. Tunahitaji joto, nguvu joto.
Yaani kwamba kwa mfano ukiweka petroli kwenye gari, ile kiasi cha petroli unachokiweka kinatoa nguvu kiasi gani, kitapeleka gari umbali gani, umeelewa eh? Kwa hiyo kwenye chakula vile vile it's the same concept kwamba ukila chakula, kile chakula mwisho wa siku kinameng'enywa, kinaenda kutengeneza nguvu kwenye mwili. Kwa hiyo vyakula tofauti tofauti vina yani vina kiasi cha nguvu tofauti kutegemeana na content ya kile chakula. Kwa mfano vyakula ambavyo vina mafuta mafuta, unakuta calorie content yake iko juu sana, na ndio maana tunaongelea kwamba lazima uangalie kiasi cha chakula unachokula na vile vile kile chakula chako kimetayarishwaje, umeelewa eh? Na ndio maana madaktari, ukienda kwa daktari, mtu akianza kupata pressure na nini na kisukari na vitu gani kama hivyo, wanakwambia punguza vyakula vya mafuta. Wanakwambia punguza vyakula vya mafuta, the science behind ni kwamba upungue, yani kwamba ile mafuta upunguze, upungue uzito na vivyo upunguze kiasi cha cholesterol kwenye lehemu kwenye damu ya.
Lehemu.
Sasa kwa mfano, just to give a small example, kwa mfano kama hizi ni carrot, umeelewa eh? Kwa hiyo carrot unaweza kula kiasi kikubwa sana lakini usipate energy nyingi.
Nyingi.
Kwa hiyo naona ni chakula ambacho kama mtu ambaye unapenda kushiba, ni vyakula vizuri ambavyo mtu unaweza ukala ukashibia, umeelewa eh? Ndio maana nasema kula mboga mboga nyingi.
Kwa wingi.
Ehe, ili kuongeza volume, lakini mwisho wa siku haiongezi kiasi cha nguvu ambacho una accumulate, umeelewa eh? Lakini ukichukua hii, jamani, keki ya chocolate eh? Umeona kilivyo kidogo hii,
Bwana, kitu alafu naipenda hii.
umeelewa eh?
Kilaga inakuwa
Ehe. Kwa hiyo hii hapa ina kama 25 calories. So unaona hii, yani hizi ni carrots nyingi, ni kubwa, unaweza ukala ukashiba.
ni kubwa.
Lakini hii brownie najua kwamba tunajua kwamba ile portion size wanavyouza kwenye maduka yetu haya, unakuta it's a huge slice.
Kubwa namna hii. Ya kumtosha mtu.
Umeelewa eh? Ehe. Kwa hiyo unakuta slice kama hii ina calories 200.
Du. Hiyo ndogo hiyo.
Ehe, ina maana kwamba ukila vipande hivi 10 tayari ni mlo wa siku nzima. Umeelewa eh?
Okay.
Na zile portion wanazokataga ukienda kwenye maduka yetu inakuwa kama wedge hivi. Zinaweza zikatoka kama tano hizi.
Unakula mara moja, unashushia na soda moja.
Hiyo anakula na soda moja. Umeelewa eh?
Du.
Kwa hiyo mtu mwingine kama mimi hata sili. Umeelewa eh? Lakini anakotokota vitu vidogo kama hivi, sijui sausage, sijui nini. Sausage ina calories 200.
Hii.
Just a small sausage like this one.
Asubuhi watu tunakula sana.
Ehe, kwa mtu anapiga kama tatu hizo tayari 600. Ukija kuongeza na mayai manne sijui mangapi, unakuta tayari mtu ameshakula nusu ya mlo anataka kula siku nzima. Hapo bado hajaongeza ubwabwa, bado hajaongeza mkate.
Sausage tatu. Du.
Umeelewa eh? Kitu kingine labda ndio maana wanasema vitu vya kukaanga kaanga na nini. Kwa mfano hii ni pizza.
Tayari.
Umeelewa? Hii ni moja ya sita ya ile medium. Umeelewa eh?
Medium size.
Medium size. Sasa hii ni 400 calories. Calories 400. Umeelewa eh? Ina maana kwamba hii ni moja ya tano ya yani calories zote unazotakiwa kula mtu kwa siku nzima. Ukila tu kipande hiki kizima. Ina maana ukimaliza slice nzima ni mara sita eh? 400 mara sita ni ngapi? 2500. Ina maana mtu anakula kwa sitting moja, mtu anakula ile pizza yote ile medium peke yake. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hilo ndio linakuja kuwa tatizo kubwa kwamba watu wakila, ndio wanasema ukila junk food una gain weight haraka kuliko mtu anayekula vitu vya, ndio tunasema watu wasile hizo junks, watu wale vyakula vya kupika nyumbani, vya kupika kawaida, sio vya kukaanga na nini. Yaani kwamba the science behind ni hiyo amount ya energy kwenye vyakula. Yeah.
Sasa kuna aina tofauti tofauti ya vyakula. Sawa, tumeshakubali kwamba vyakula vyote vya mafuta, kwa hiyo vile vyote vinavyokaangwa tunavyovipenda sana vina matatizo.
Kama chipsi, kuku za kukaanga.
Chipsi, kuku wa kukaanga, vyote hivyo rafiki yangu, hapo ndo kwetu hapo.
Yeah.
Sijui samaki wa kukaanga, sijui vitu gani, vyote vinakuwa vina calories nyingi. Lakini tukiacha hivyo, vitu ambavyo tunapenda kula, wali, ugali, sawa, Maharage na yani vile ambavyo ni common common. Wali kiasi gani unatutosha sisi, yani kama tukisema kwamba huu ni sahihi kwako kwa sababu una kiasi hiki cha nguvu joto ambacho unakihitaji.
Aha, labda kama hujaenda kwenye wali nikurudishe kwenye nyama. Tunaongelea
Nataka nikimbie nyama kwa sababu hapo si ndio ugonjwa wetu.
sawa. Kwenye nyama kwa mfano nyama ikipikwa kawaida ya mchuzi kama hivi, si ndio eh? Kwa gramu 100 ya ile chakula unapata kilo calories 200, calories 200. Lakini ile ile nyama ikakaangwa kwa gramu 100 unapata calories 800 ambayo ni nusu ya, unajua gramu 100 ni kidogo tu hivi kwenye mkono eh? Hiyo ni nusu ya msosi ambayo unatakiwa kula siku nzima.
Sababu sisi tunakulaga kuku mzima, nusu kuku, fresh tu.
Sasa hapo ndo tatizo linapoanzia, kwamba lazima mtu ule kwa kiasi na lazima kuchanganya makundi tofauti tofauti ya vyakula, na vile vile kuangalia, yani kama ulivyouliza vyakula vya wanga, kwa sababu wanga inapandisha sukari yako very fast, na ile sukari ikipanda haraka ndio hiyo inaleta matatizo kwenye mwili. Kwa hiyo kuna kitu tunaongelea kuhusu portions, umeelewa? Kwetu sisi inaweza kawa kidogo a challenge kwa sababu tumezoea kula vyakula, yani portion kubwa sana za vyakula vya wanga, lakini kwa mfano hii ndio portion moja ya wali.
Wali.
Umeelewa eh?
Mtu anatakiwa ale.
Ehe, kwa hiyo kwa mfano kama mtu kwa mimi huwa sipendagi kula zaidi ya portion mbili kwa wakati mmoja. Kwa labda hii mara mbili ya wali. Na unashiba, yani ukichanganya mboga za majani, ukichanganya nini nini, unashiba.
Wewe bana uko serious kabisa.
Yaani ukiongeza na mchuzi hapo.
Eti Rei, kweli? Hii tunataniana hii jamani.
Eh? Kwa hiyo inategemea ni mazoea kwamba ehe, kwamba ile ni mazoea na tumbo linatanuka, lakini ukiacha ukaanza taratibu unazoea na kabisa, yani mwili unazoea.
Kitu hivi.
Eh.
Na unavyosema portion, mwisho wa siku sawa, inawezekana labda mtazamaji anaangalia labda hawezi kupima kwa urahisi. Ni kitu gani ambacho labda mtu wa nyumbani anaweza akakitumia akatengeneza hiyo kitu inaitwa portion?
Wakati wa kupakua portion. Okay, mara nyingi kwa vyakula vya wanga tunasema size ya ngumi yako, hiyo ndio portion moja. Kwa mfano, yani portion ya ugali ni size ya ngumi kama hivi ya.
Ngumi.
Yeah.
Na umesema kwa wali na portion mbili zinatosha, kwa hiyo kiasi kidogo.
Na hasa ugali yani at a sitting, kwa sababu yani kitu kinachoangaliwa ni ile kiasi cha wanga kwenye hicho chakula. Unakuta vyakula kama wali vinakuwa na wanga nyingi. Kwa hiyo ina maana ukila kingi ina maana kwamba itapandisha, ndio maana ukila ugali au ukila viazi, ukila miogo lazima usinzie.
Afu sote wanapenda wanataka siesta ile. Mchana unapiga ugali mwingi kwa kweli, afu unalala kidogo.
Ehe, yani ehe, yani ile lazima usinzie. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba ile sukari yako imekuwa inapanda sana, ina maana kwamba hata ubongo wako huwezi kufanya kazi vizuri.
Mimi nadhani kitu kizuri watu wanalala wanapumzika.
Hapana.
Mchana watu wanafungaga maduka sana.
Ehe, yani hiyo ni kwamba ehe, ni kwamba hapo tayari ume overload system yako na sukari, kwa hiyo it needs to shut down.
Piga ugali mwingi unalala hapo chini.
Pamoja na kwamba mechanism nyingine kwamba damu inashuka tena kwenda kwenye tumbo kwa ajili ya kusaidia kumeng'enya kile chakula, lakini vivyo ni ile sukari ambayo inakuwa kidogo imeongezeka kwa wingi.
Imeongezeka kwa wingi. Sasa kwa hiyo asubuhi tushazungumza breakfast. Mchana labda tunakulaje? Ushatuambia portion mbili za wali zinatosha. Umeona, na tunafuata ile system yetu ya sahani igawanywe mara tatu na nusu nzima hiyo imekamata vitu kama vitamin, mboga mboga na nini.
Mboga mboga.
Lakini labda kwa mtu ambaye sasa hivi labda kumwambia vitamin nini labda hajui. Hebu tuambie, wewe unashauri mtu aleje mchana? Mtu wa kawaida, mfanyakazi wa kawaida kama mimi ambaye muda mwingi labda nimekaa tu.
Mimi labda nitakachoshauri ni kwamba huwezi kuprescribe kwamba mtu ale chakula cha aina fulani, kwa sababu inategemea mtu uwezo wake vile vile, na inategemea na upatikanaji wa chakula, kwa sababu mwingine angependelea ale chakula kizuri, lakini anachoweza kuafford kukinunua ni chips tu labda za mtaani na mishikaki, umeona eh? Kwa hiyo sasa mtu anavyoangalia pamoja na kwamba tunashauri kwamba aache kula hivyo vyakula, lakini ikishindikana basi ahakikishe anapokula chips zake zile zina salad pembeni, yani mboga mboga hizo, kwa sababu kuna mwingine anakwambia mimi sitaki mboga mboga. Ni kushauri tu wenzetu wanaotayarisha vitayarishe kwa usafi, mtu ale kama anakula hizo chips, hatushauri mtu ale chips, lakini kama ndio kilichopo basi angalia mtu ana balance vipi ile nini, na vile vile kuangalia kwamba chakula ambacho kimekaangwa basi mtu apunguze kiasi, kwa sababu huwezi kula chakula ambacho kimekaangwa useme ule the same size, yani size ya sahani au wewe umejaza hivi na chips na zenyewe ziwe hivyo, kwa sababu zile zinakuwa very packed with energy, yeah. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu, na vile vile ni kuhakikisha kwamba yani iko chakula chako kina makundi tofauti tofauti ya nini ya vyakula, kwa sababu hata ukienda kwa mama zetu, mama ntilie, Atakuwekea alafu mboga za majani anakufanyia yani kama ni kuonja onja tu, yani kwamba hawaweki mboga za majani za kutosha.
Mhm.
Umeelewa eh? Kwa hiyo na kina mama ntilie vile vile tunawaomba na wenyewe kidogo waongeze hizo portion zao za nani.
Mhm. Kwa ule msemo kwamba mboga saba nini ile ni mambo ya kitajiri, kumbe sio kweli.
Ah, sio kweli, sio kweli.
Ile ndo sahihi.
Hiyo ndio sahihi. Na vile vile Mungu ametujalia tuna vitu vingi sana, tuna bamia, sijui nini, dagaa. Vyote ni vyakula. Yaani mtu usiwaze kwamba ni nyama, sijui ni kuku, sijui ni nini. Vyakula sisi tunavyo, umeelewa eh? Yaani kwamba kuna mboga mboga hizi, matembele ndio yana virutubisho kweli kweli, kuna mboga za maboga, sijui nini. Hizo zote yani ndio kwamba watu tule kwa wingi.
Mhm.
Yeah.
Umezungumza mboga mboga kwa wingi, mboga mboga kwa wingi.
Mm.
Sasa hivi mboga mboga ukachukua pap ukaweka kwenye mafuta namna tengeneza vizuri, ukaweka mafuta ya nazi pale, shh, tengeneza mboga mboga safi pale vipi?
Aha, sasa hiyo na yenyewe hiyo inakuwa issue tena.
Ah.
Umeelewa? Yaani kuangalia kwamba kama ni mboga ya majani ipikwe, lakini sio kwa mafuta mengi kivile. Na vile vile haitakiwi ipikwe kwa muda mrefu kwa sababu inapoteza vile virutubisho kama imepikwa kwa muda mrefu sana. Yeah.
Mhm. Kwa hiyo labda kama mchicha basi wa kuchemsha.
Sio unaweza ukaungwa, lakini kuangalia kile kipimo cha mafuta ambacho kinatumika, umeelewa eh?
Mm.
Yaani kwamba mwisho wa siku sio kwamba kula chakula, yani eating healthy, umeelewa, mlo uliokamilika haimaanishi kwamba huo mlo basi usiwe na ladha. Umeelewa eh?
Mhm.
Uwe na ladha lakini kuzingatia, yani sio ile kwamba mafuta yanaelea basi chuzi shata shata kwenye kule shuleni anasema ile top layer.
Mm.
Umeelewa eh? Yani kwamba haitakiwi iwe hivyo. Yani kila kitu kwa kiasi.
Mhm.
Yeah.
Kwa kumbe hata kuna namna tofauti ya utayarishaji.
Yeah.
Haya, tumezungumzia vyakula. Hapo tunajua tuko kwenye lunch. Watu wengi waga tunapendaga pale piga lunch hatari sana pale, chips nyingi.
Mm.
Tena unamwambia bwana ongeza ongeza.
Mm.
Alafu kishamaliza hapo unapiga pale alafu kuna soda yako moja kubwa kabisa ile bonge ile.
Mm.
Unapiga papa unakunywa na soda yako. Piga safi kabisa.
Mm.
Umeshiba, unatoka unarudi ofisini.
Mm.
Tunapokuja kwenye swala la vinywaji.
Mm.
Hapo vipi hapo? Juisi nyingi ya kutosha kabisa na soda kubwa.
Juisi ya kutosha. Haya. Tatizo la hivi vinywaji unakuta viko na sukari nyingi, umeelewa eh? Cha juisi ambacho mtu anatakiwa portion moja ya juisi. Hii ndio portion ya juisi.
Utani huo, utani.
Hmm? Unajua portion inakalkulatiwa vipi?
Mm.
Portion inakalkulatiwa na amount ya sukari ambayo iko, yani carbohydrate ambayo iko kwenye hicho chakula. Ndio maana unakuta vyakula ambavyo kama mboga mboga hizi nini, portion zake ziko kubwa, umeelewa eh?
Mm.
Hizi nyingine unakuta yani kwa mfano kama ukila ile glass kubwa tunayokula sisi ya 250 ile ukiweka 350, 330 eh?
Mm.
Ukiweka soda yote inaisha, mtu anakunywa lile lote juisi. Ina maana kwamba amekunywa portion kama tano hivi. Umenielewa eh?
Na zinatakiwa ngapi?
Eh?
Kwa ile kawaida.
Yaani mimi I always tell my patients kwamba portion moja mpaka mbili mwisho.
Du, kwa hivi.
Umeelewa eh?
Kuna zile juisi zile za maboksi siku hizi maarufu sana zile. Tamu kweli kweli zile.
Ehe, ni tamu kweli kweli. Na yani kitu cha msingi ni mtu tu kuwaza kwamba kutengeneza hii kama juisi, mfano huu ni juisi ya machungwa, umeelewa? Kupata glass kama hii ina maana ukamue machungwa mawili matatu ndio utapata juisi kama hii. Sasa imagine ile glasi yote kubwa ile umekamua machungwa mangapi ambayo mtu unakula kwa wakati mmoja. Umeelewa eh? Wakati portion ya chungwa ni hili
Mm. Moja.
moja. Kwa hiyo ina maana ukishajaza ile, na wenzetu wakina mama wanapenda sana, mtu anakalia ile box nzima kwenye harusi, anaongeza na ingine anakunywa peke yake.
Wale wenzangu na mimi wale kwenye harusi wale wanapiga juisi nyingi.
Ehe, yaani kwenye sherehe mtu anakuja anapia box mbili peke yake anamaliza.
Boksi zima namna hii. Watu wanapiga vigelegele, wewe umetulia.
Ehe. Kwa hiyo sasa
Unaendelea mpaka mwisho saa 4 ile umemaliza ile.
kwa hiyo sasa hilo kweli ni tatizo.
Mm.
Umeelewa eh? Yeah.
Da? Tunakula vibaya kweli kweli.
Mm.
Haya, lunch imepita. Twende usiku saa dina.
Mhm.
Karudi nyumbani baba.
Mhm.
Vitu vimewekwa baadaye. Sizungumzia hapo katikati alipopita, sababu hapo labda ashapiga bia.
Ehe.
Sio ya kawaida.
Kashapika bia na nyama tayari katikati ya.
Ashapita bia na nyama, sema inabidi nyumbani lazima ule.
Mhm.
Ukafika nyumbani pale kama kawaida, wali mwingi na nini. Usiku labda kitu ushauri tu kwamba labda usiku ni nini tunatakiwa tuangalieje kitu ambacho tunakila usiku ili kujaribu kuangalia uzito wetu na uwezekano wa kupata kisukari.
Mimi nachosema ni kwamba yani formula ile ile ambayo ya chakula cha mchana, chakula cha asubuhi. Formula ni ile ile kwamba uangalie kiasi cha mtu unachokula na vile vile kama unaweza yani kupunguza kile kiasi cha yani kwamba usile vile vyakula ambavyo viko energy dense. Kwa mfano hizi vitu vya kukaanga sijui nini nini, kwa sababu uta pack a lot of calories ambazo hautazitumia, umeelewa eh? Yani kama ukila mlo Ambao uko packed na nini, na calories asubuhi, yani ile muda wote unapokuwa unafanya kazi, labda unaweza ukazitumia na usi accumulate ile sukari kwenye mwili. Lakini sasa kama mtu kila vile usiku, unakuta mtu mwingine anakula saa 4 za usiku, akitoka hapo anaenda kulala. Ina maana kwamba hata kile chakula hakijameng'enywa, hajaitumia hata ile sukari. Mwisho wa siku ikifika ndani kwenye mwili kishameng'enywa, mwili unakuwa hauna matumizi na ile sukari. Kinachofanya ni kubadilisha ile sukari inakuwa mafuta, kwa sababu mwili hauhifadhi sukari.
Kwa kitambi iko
Ehe. Kwa hiyo by the time ukiona hii sukari haitumiki, mwili unachakachua inakuwa mafuta, na ndio form ambayo mwili unahifadhi sukari.
mafuta. Umezungumza pia swala la muda. Kwa hiyo unasema kwamba sio vizuri kula muda mfupi kabla ya kwenda kulala au?
Yes. Yaani kwamba mtu atakiwa ule mapema. Yaani by saa 1, saa 2 mtu umeshakula. Kama unalala saa 4, ina maana tayari umeshazunguka zunguka ile sukari ambayo yani kile chakula ambacho umekula tayari kitakuwa kimeshatumika, by the time unaenda kulala unakuwa hau accumulate vyakula, yani ile sukari na mafuta mafuta.
Sasa Dr. Rafiki yangu, saa moja utakulaje? Saa moja uko busy, uko mtaani, uko huku piga huku kwenye bai, usalimiana na ndugu jamaa, piga finyango moja.
Ehe.
Yaani kule hata uli, kwa sababu mara nyingi unakula tu nyama, uli, lakini unakunywa bia mbili tatu, hujala.
Ehe. Eh.
Sasa ukirudi nyumbani saa 5 pale ndio unapiga sasa ule.
Ah, ndio nasema kwamba yani ndio hizo challenges kwamba mtu lazima kuangalia kwamba sasa how do you plan your day, how do you plan your meals, umeelewa? Kama unaona ratiba yako wewe imekaa hivi, ina maana kwamba inabidi uhakikishe kwamba unakula, yani kama ile mlo wako mchana unakula vizuri, ili mwisho wa siku kwamba ile usiku upunguze zile amount of calories that you're eating. Yeah. Na vile yani kushibia zaidi matunda, mboga mboga, na matunda vile vile nitaweka caution kwa sababu matunda vile yana sukari.
Kwa hiyo ni
Umeelewa? Eh? Kwa kila kitu kinaenda kwa mahesabu.
kwa hata matunda ukila mengi sana nayo sio vizuri pia.
Na yenyewe sio vizuri. Kila kitu kinaenda kwa mahesabu kwa sababu pia matunda yana carbohydrates.
Sasa dokta, tumezungumza vitu vingi sana, namna ya kula na vingine vitu, yani vitu vingi kweli ni vigeni kwetu. Nadhani Ray mwenyewe anakubaliana na mimi kwamba hivi vitu vingi ni vigeni. Lakini ni vigeni kwa sababu wewe ndio umevisema. Lakini hapa tushasikia sana kuhusu diet. Unaona bwana, kuna dada zangu wanapiga diet hatari. Mtu hali siku hizi ya tatu ndo anakula.
Siku 2.
Ameambiwa hivyo, kwa anapambana.
Yeah.
Hali mpaka analazwa hospitalini. Hivi diet sahihi ni ipi? Kwa sababu kuna wengine wanasema sijui ule mayai ya kuchemsha, wengine wanasema no, kula matunda mengi. Unaona, wengine wanasema no, hapana, sijui kula majani mengi, unaona vegetables nyingi. Lakini sasa nahisi kama sasa hivi watu kama vile tumechanganyikiwa. Kuna mwingine anapigwa plan. Nakumbuka kuna mtu mmoja ambaye alikuja na plan ya diet kwamba Jumatatu nakula hivi, Jumanne nakula hivi, Jumatano nakula hivi, Jumaa nakula hivi. Unaona, lakini baadaye akashindwa kwa sababu it was too much. Diet sahihi ni ipi? Unadhani?
Kama tunavyosema, diet sahihi ni ile ambayo ina yani makundi yote ya vyakula kama vile inavyotakiwa, kwa sababu kila aina ya chakula ina kazi yake kwenye mwili, umeelewa eh? Lakini na hizi diet sasa mimi nimezisikia, kuna nyingine nilisikia watu wanaambiwa mtu kula mayai 9 sijui kwa siku. Kama tulivyoongea, yai ukila, yani ukizidisha tu yai moja, a lot of cholesterol, ina lehemu nyingi sana.
Ina rehemu nyingi sana.
Ina maana kwamba mtu anapokula mayai 9 kwa siku, unategemea kitu gani hapo? Umeona eh? Na kwamba cha msingi ni kwamba unakuta hata mtu ambaye yule anafanya crash diet, kwa sababu hata hivyo hutakiwi kupungua uzito, yani kupunguza uzito kwa haraka namna hiyo.
Wiki mbili nimekata kilo 5.
Eh? Umekuta kilo 5 ni kitu ambacho is not medically, ni kitu ambacho sio, yani hakiko advised kwamba kama unataka kupunguza uzito unatakiwa upunguze taratibu, na it's possible kupunguza uzito kwa kucheza tu na vyakula na kucheza na ile amount of energy ambayo yuko kwenye vyakula. Mtu anaweza akapunguza pamoja na kuongeza kiasi cha yale mazoezi mtu anafanya, umeelewa eh? Na hizi crash diet sio nzuri kwa sababu mwisho wa siku ina create kama stress kwenye mwili wako. Kwa mwili na wenyewe una rebound na kurelease hayo ma stress hormones sijui na nini na nini, mwisho wa siku ambayo pia inakuwa sio mazuri kwa afya. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watu wawe makini na hizo diets. Kuna wengine wanaambiwa sijui wanakunywa juisi gani, sijui slimming juice, sijui nini nini. Cha msingi ni kwamba green tea is good for you, lakini sasa kuna vitu vingine sijui slimming diet, sijui vitu vingine, wengine wanakunywa tu majuisi na nini, mwisho wa siku una deprive mwili wako na zile essential nutrients, umeelewa eh?
Green tea.
Kwa hiyo unakuta unaweza usipate yale madhara pale pale, lakini yani kwamba major effect ni kwenye brain, umeelewa eh?
Kwamba hicho ndio kitu ambacho ni rahisi sana kuwa affected. Na unakuta mtu mwingine hata ile concentration, unakuta mwingine yani hata ile nguvu kazini ya kuconcentrate kufanya kazi hawezi kwa sababu hajala vizuri, umeelewa eh? Kwamba how do you starve yourself? Si kama tunaelewana hapo dakika. Kwa sababu zile nyingi diet nyingi zinachofanya ni kumstarve mtu ili mwili wako sasa unaenda kwenye decompensation state ambayo inaanza sasa kuyeyusha yale mafuta ambayo uko nayo mwilini ili kucompensate kwenye ile energy ambayo haijapatikana kutokana na chakula.
Nakuelewa.
Ndio hicho kitu ambacho kinachotokea. Kwa hiyo cha msingi ninavyoshauri wakina dada wenzangu ni kwamba inawezekana, umeelewa eh? Kwamba mtu uka maintain ama ukapunguza uzito wako kwa kucheza tu na vyakula hivi tunavyoviona hapa. Yeah.
Nikiangalia pale naona kuna kitu kinaitwa yogurt. Yogurt ni maziwa ya mgando. Hii pia ni moja ya vitu muhimu sana kwenye diet tunayofundishwa.
Tunafundisha.
Tukiupiga hii siku moja, yani unapiga yogurt safi, usile kitu kingine chochote zaidi ya yogurt. Kuna ukweli wote kwenye hilo kwamba inakusaidia kwenye diet, na yogurt labda haina kalori nyingi kama ambavyo tunaambiwa.
Well, inategemea sasa yogurt yako ni yogurt gani. Kuna zile nyingine fat free kwa sababu unakuta fat ndo ina a lot of high energy content. Kwa hiyo kama hiyo yogurt yako sio fat free, vile vile yani kwamba inakuwa ina a lot of fat ambayo ndio yenyewe sio nzuri kwenye mwili, mafuta ya.
Mafuta.
Lakini vile vile yogurt kama yogurt ina kiasi vile vile cha carbohydrate. Umeelewa eh? Kwa hiyo kama mtu naye atakula in excess, ina maana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo labda hatavipata.
In action.
Sasa umeshasikia kuhusu diet, eh? Yale mambo yetu yale ya pewa diet ya hatari, Kikubwa ni kuhakikisha kwamba chakula unachokula siku zote unakigawanya vile tulivyosema. Yaani hamna siri nyingine. Sababu unagawanya mara tatu, wanga unachukua robo, protini inachukua robo, kilichobaki kinakuwa ni vitamin. Yaani yale mamboga mboga nini zote unaweka. Kama Gerald anavyopendaga kusema kwamba chakula kikiwa kina rangi rangi nyingi, ujue ndio kidogo uko vizuri. Sasa dokta, swali jingine ambalo nataka nikuulize, kuna wale wanapiga matunda, piga matunda asubuhi, watermelon ile kubwa ile, tikiti lile lote lile. Unaona bwana, na mchana unapiga watermelon alafu tunategemea kukata uzito. Vipi pale?
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba matunda na yenyewe yana sukari. Umeelewa eh? Kwamba kwa mfano sukari ambayo iko hapa kwenye hichi kiglass kidogo, hii ni juisi ya chungwa kama nilivyosema mwanzoni, ni sawasawa na ambayo ipo kwenye kipande kama hiki cha mkate. Umeelewa eh? Kwa hiyo matunda na yenyewe yana sukari, yani kwamba ni hicho kitu ambacho watu inabidi wakielewe.
Maana hicho ni kitu ambacho sisi sasa hatukielewi.
Au tukielewe.
Tunadhani kama matunda hayana sukari.
Ehe, kwamba ukienda unapiga basi papai nzima peke yako au unapiga sijui watermelon nyingi peke yako.
Tikiti.
Ni kitu ambacho yani sio kitu ambacho kiko advice. Ni vyakula ambavyo unaweza kula kwa wingi bila kusema kwamba nahesabu ni mboga mboga. Umeelewa eh? Lakini vile vile sio kama carrots ziko steamed ama nini ziko steamed, lakini sio matunda kwa sababu matunda na yenyewe yana sukari.
Zile carrot, si mchicha.
Umeelewa eh? Ehe, ndio maana tunaongelea hicho kitu cha portion. Sisi tuiteje kwa Kiswahili portion ni nini?
Portion ni kiasi, tuseme ni kiasi.
Ili mtazamaji wetu aweze kuelewa ya.
Na tulishasema mwanzo kwamba portion mara nyingi unaangalia ngumi.
Ehe.
Kwa hiyo chochote unachokula angalau kisivuke ukubwa wa ngumi, kama ugali.
Aha. Ugali ni ngumi yako. Ukiongea kwenye nyama tunaongea yani kama kipande cha samaki au kipande cha kuku au tunaongelea kiganja chako kama hiyo. Sasa kuna wengine wana viganja balaa, lakini tunaongelea ile medium size kiganja. Tukiongelea mboga za majani tunaongelea mikono miwili kama hivyo. Kwa sisi ambao yani kama unataka kufanya visual estimation. Kwa hiyo tunaongelea kitu kama hicho.
Ambao ni rahisi pia kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi. Kwa hiyo ugali, wali, ngumi, sawa eh?
Kuelewa. Ehe.
Nyama hapo kiganja, lakini sio kiganja likubwa lile kala nani la kucheza basketball. Na pia mboga mboga hivi unaona tayari ushamaliza diet.
Ehe. Ehe.
Hautokufa, usiogope. Unaweza kusema kama huli.
Yeah.
Sasa hapo nadhani tumeenda vizuri tu kwenye diet. Leo kusema kweli sitaki tuzungumze vitu vingi sana kwa sababu tusiwavuruge watu. Nataka leo tuishie hapa, lakini kabla ya kuishia hapa najua viko vitu vingi vinachanganya na labda nusu saa haitoshi. Kwa labda kuna watu watataka kujua, si ndio, kujua zaidi kuhusiana na diet. Mimi sio mtaalamu, mimi nimejifunza kwako na mimi nimewafundisha, lakini nadhani wewe ndio unafaa zaidi watu kukutafuta kuliko wanitafute mimi, bora wakutafute wewe wapate majibu. Wanawezaje kukupata wewe au kupata clinic, na wanawezaje kupata ushauri? Kwa sababu nadhani hiki ni kitu muhimu sana, inawezekana kuliko kitu chochote ambacho tumekifanya kwenye AfyaCheck mpaka sasa hivi.
Diet ni tatizo.
Tatizo kubwa. Na ndio hapo yani matatizo mengi ya afya yanaanzia hapo. Labda niseme tu kwamba sisi tunapatikana, kliniki yetu iko hapa Msasani, karibu na CCBRT, opposite CCBRT kuna jengo moja refu hapo. Upande tunatazama CCBRT. Kwa hiyo kama unatokea Msasani tuko upande wa kulia, kama unatokea Masaki tuko upande, jengo letu liko upande wa kushoto. Tuko nyuma ya kanisa la Kilutheri pale, kuna jengo hilo jipya liko hapo. Sisi tuko ghorofa ya pili. Kwa hiyo mtu akifika hapo akiuliza kwamba nataka kwenda kwenye kliniki ya kisukari atatupata. Na vile vile namba yetu ya simu ni 0737 2110 812. Mtu apige wakati wa saa za kazi. Labda nirudie tena, 0737 2110 812. Na vile vile kwa wale ambao watu ambao hawako technologically challenged, vile vile tuna Facebook page ambao wanaweza kaitumia kuwasiliana na sisi. Huwa tunatoa ushauri pia kwa watu kupitia Facebook page yetu. Ni mtu akigoogle tu kwamba St. Laurent Diabetes Center ndani ya Facebook ataipata. Umeelewa eh?
Kwa hapo unaweza ukawapata na kwa maswali yao yote diet.
Maswali yote anaweza kauliza hata kwenye hiyo Facebook page.
Ya, nimevutiwa na hiki ndizi nusu, kumbe unatakiwa ule. Unakula ndizi, wazee wangu wale wa shughuli wale piga ndizi kubwa, ndizi moja mbili, mnabeba mnaenda nazo kwenye harusi. Hapana, ni nusu tu. Sasa dokta, sisi nataka leo tuishie hapa, lakini turudi tena wiki ijayo.
Sawa daktari.
Naomba turuhusu turudi.
Karibuni sana. Kama bado mna maswali, wewe rudi tu.
Sasa viko vitu vingi kusema kweli, maswali yako mengi, maswali yako mengi sana kusema kweli.
Sisi tuko hapa kuelimisha.
Kwa hiyo naomba turudi tu wiki iliyopita tuzungumzie vitu vingi. Tunaweza kukaa bado kwenye diet. Kwa wale wenye maswali wanaweza wakatuuliza pia na sisi tukakuletea wewe.
Sawa.
Namba unaziona kwenye simu, kwenye TV yako, unaweza ukampigia simu daktari pamoja na hospitali hapo wakakusaidia namna ya kutengeneza diet yako. Wale wenzangu na mimi wanataka kukatakata tumbo nini uwe model kama daktari, basi nayo ni rahisi sana kwa sababu tayari umeshafahamu wapi ambapo unaweza kupata huo ushauri. Ninaamini kabisa kwamba mpaka sasa umeshajifunza ni nini maana ya diet, si ndio bwana eh? Na ile kitu ambayo ulikuwa unaambiwa siku zote, labda kidogo sasa hivi unaweza kupata maswali mawili matatu. Kikubwa ni kuangalia kile ambacho unakula kila siku. Ndio namna pekee ya kujiepusha na matatizo kama kisukari, si ndio bwana, na mengine ambayo tutazungumza wiki ijayo yanayoendana na mfumo wa damu. Lakini pia ndio njia pekee ya kuepuka hilo nundu hapo tumboni. Lakini yale mambo ya kushinda njaa yale, sio dawa. Ametuambia Dr. Mary Mayige na umesikia vizuri hapo. Na kufikia hapa bwana, ndo tumemaliza kabisa kipindi chetu cha leo. Kikubwa ambacho tumefanya leo hii, tumehakikisha kwamba namba za simu za kliniki hizi zinaonekana kwenye skrini yako. Sasa wewe usinipigie mimi kwa sababu mimi kesho na kazi nyingine tena. Hebu fanya hivi, chukua hiyo namba alafu pigia wenyewe hospitalini hapa ili uweze kupata ushauri wa kile ambacho unatakiwa kufanya, ikiwezekana uje hapa. Kwa wale ambao wana matatizo ya kisukari, tunawakaribisha sana kwenye kliniki hii. Usizunguke zunguke sana, wanakupoteza hao. Njoo hapa, pata elimu ya kutosha, pata matibabu ya kutosha kwa nafasi, ufahamu kile unachotakiwa kufanya. Kumbuka kisukari hakiondoki leo wala kesho. Kwa unatakiwa uje utengeneze sehemu nzuri, utengeneze mpango. Au watakutengenezea mpango mzuri kabisa na watakuweka vizuri. Mimi nakuhakikishia kisukari chako hakitakuwa tatizo lako kamwe. Utaliachia hapa hapa na wenyewe wataendelea nayo. Mpaka wiki ijayo jamani, tutakutana tena hapa hapa tukiendelea na matatizo mengine, lakini kwa leo hii naomba nikutakie usiku mwema. Mimi ninaitwa Isaac Maro. Mpaka wiki ijayo, bye bye.
Ijue afya yako. Linda afya yako. Jue afya yako. Penda afya yako. Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako,